Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kanda ya Kinondoni, Kamanda Christina Sunga, ametoa wito kwa wamiliki wa nyumba za kupanga kutoa miongozo ya matumizi sahihi ya nishati ya umeme. Hayo ameyasema leo alipotembelea tukio la kuungua kwa moto wa nyumba ya wapangaji sita mtaa wa TPDC, barabara ya Viwandani Mikocheni, jijini humo. Aidha, ametoa wito kwa wamiliki wa viwanda, vituo vya afya, hoteli na nyumba za makazi ya watu kuwa na visima vitakavyohifadhi maji mahususi kwa ajili ya kuzimia moto endapo janga litakapotokea.
Wito wangu kwa watu ambao wana nyumba za kupangisha, tujitahidi wakati tunawapangisha hawa wapangaji wetu, basi kuwapa miongozo ya matumizi sahihi ya nishati ambazo zinapatikana ndani ya nyumba hizo, ikiwemo matumizi sahihi ya nishati za umeme, uzimaji wa vifaa vya umeme baada ya matumizi, uzimaji wa majiko yetu ya gesi na mengine yale yanayotumia mafuta ya taa baada ya matumizi, kuhakikisha mtu aachi chakula anakipika jikoni na nyumba amefunga akatoka kwenda dukani ama kwenda kumsalimia jirani. Hakikisha anapotoka basi anahakikisha nishati zote ambazo zinaweza zikapelekea moto kuwaka basi ziweze kuzimwa na kuwekwa sehemu salama. Lakini kingine ni haya majiko yetu ya gesi, tuhakikishe kwamba nishati ya gesi ni nzuri na turahisishia, lakini tupike maeneo ambayo yana hewa kiasi kwamba hata ikitokea hitilafu ndogo basi ile gesi kwa sababu ni nyepesi itachanganyikana kwenye hewa, haitaleta madhara makubwa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie sana wananchi, lakini tuchukue tahadhari sana dhidi ya majanga ya moto ambayo tunatumia. Lakini vile vile tusisahau inapotokea janga basi tutumie namba yetu 114, iwe ni janga la moto, janga la ajali ama uokoaji wa kwenye mashimo ambao mara nyingi tumepata matukio ya watu kudumbukia kwenye mashimo, basi na yenyewe tulipotiwe Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini zaidi sana tuzingatie kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto kwa kuwa na elimu sahihi ya matumizi ya nishati tunazozitumia ambazo zinazalisha nishati ya joto na moto, lakini kwa matumizi sahihi kabisa ya vifaa vya kuzimia moto. Tujitahidi kwenye nyumba zetu kuweka hizi vifaa vidogo vidogo ambavyo janga linapoanza kwa hatua za awali basi inaweza ikasaidia kupunguza madhara kwenye nyumba zetu ama kwenye mali zetu.
Fortunata Milinga ambaye ni muhanga wa janga hilo la moto lililotokea usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa TPDC amesema.
Naitwa Fortunata Milinga, mimi ni mpangaji. Tukio lilitokea usiku majira ya saa 2:30.
Saa ngapi?
Mimi nilikuwepo ndani na kuna rafiki yangu alikuwa ndani. Sasa niko chumbani, rafiki yangu akaniambia huku nje wanasema moto. Nikawa nimetoka nje. Nilivyokuwa nimetoka nje nikaona chumba cha jirani kinawaka moto, basi nilichokiokoa ni simu yangu tu. Alisema alimwacha mfanyakazi. Kwa hiyo mfanyakazi alikuwa na shughuli za kupika. Ndio.
Alikuwa anapika kwa nishati ipi? Jiko la mkaa au alikuwa anapika kwenye gesi?
Alikuwa anapika kwenye gesi, lakini mfanyakazi baadaye akatoka akaenda dukani. Kwa hiyo sijaweza kuona kwa sababu nilikuwa ndani, sasa sijajua. Ndio tukaona moto.
Naye Helen Mateso ambaye ni mjumbe wa mtaa huo, mtaa wa barabara na Viwandani, ameliomba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kutoa elimu kwa wananchi juu ya kujikinga na majanga ya moto hayo.
Hapo tatizo wananchi wengi tulivyo, kwanza hizo fire extinguisher zenyewe wengi hatujali. Tunaona kwamba janga la moto si janga la kila siku, ila linapokukuta ndio unafikiria kwamba wewe na hicho kifaa. Kweli watu wengine vifaa wanavyo, lakini kuvitumia hawawezi. Lakini yupo kijana ambaye mwenye duka hapa moja alikuwa na hicho kifaa, alikuja kusaidia kuzima, lakini hakikufaa kwa sababu ni yeye tu peke yake ambacho yuko nacho. Inatakiwa elimu ya kutosha itolewe na watu wapewe ile elimu ya kutumia kile kifaa, kwa sababu unaweza kuwa nacho ndani lakini usifanye nini, usikitumie. Bado wananchi tunatakiwa tuelewe kwamba moto siku yoyote na wakati wowote unaweza kwa kukuta wewe katika nyumba yako. Kwa hiyo vifaa vya moto lazima tuwe navyo, lakini na elimu ya kuvitumia lazima tupatiwe, tujue ni jinsi gani tutaweza kujiokoa moto unapotokea katika nyumba zetu.
Mtazamaji wa Guardian Digital, niko hapa katika mtaa wa Majimaji na Viwandani uliopo jijini Dar es Salaam, na pembeni ni nyumba ambayo iliteketea jana usiku. Nikiripoti kutoka eneo hili ni mimi Mary Kadoke wa The Guardian.